Ni katika hospitali ya Level 3 ya Katangi ambako wakaazi wa eneo hilo walikusanyika kuadhimisha siku yanayoishi na virusi vya Ukimwi. Wanafunzi pamoja na wazee wakipokea mafunzo maalum ambayo itawawezesha kuepukana na virusi hivyo, kauli mbiu mwaka huu ikiwa ni kukomesha mimba za mapema ndiposa kukomesha idadi ya maambukizi.
Kwa wakati kama huu dunia yote inasemezana, na timu ya dunia yote ni End Inequalities, End AIDS and End Pandemics.
Shirika la Manee Kenya likiwa katika mstari wa mbele kama mmoja wa wahisani wa hafla hiyo kuhakikisha kwamba Wakenya wanapokea mafunzo hayo, wakisisitiza umuhimu wa kupunguza maambukizi.
To thank the National AIDS Control Council under the theme ending the teenage pregnancy, and the country during the year 2019-2020, we experienced a upsurge of teenage pregnancy, and that was a proxy indicator of the new infection, HIV infection.
Viongozi wa kidini wakiongozwa na Sheikh Arnas anayewakilisha Lower Eastern akisema kwamba viongozi wa kidini wana jukumu kubwa la kufanya katika kupunguza idadi ya maambukizi nchini.
Haujali cheo chako, haujali umri wako. Kwa hiyo tunahakikisha kuwa mambo ya stigma katika community yamemalizwa. Na kuhusu mambo ya mimba za haraka za watoto au mimba za mapema katika watoto, tunahakikisha kama viongozi wa kidini ya kuwa tumewapatia mafunzo yanayofaa, na hasa mafunzo ya kidini ambayo kwamba sisi kama viongozi wa kidini tunaona ni suluhisho la kuweza kujikinga na mambo kama haya. Watu wamekosa tabia, watoto wamekosa tabia, na hatuwezi kuwalaumu watoto peke yao, kwa sababu mambo kama haya yanafanywa hata na watu wazima, saa zingine yanafanywa hata na viongozi wa kidini. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhamasisha umma kuweza kuona kuwachunga watoto tumewalea katika malezi ambayo kwamba yanayofaa.
Huku mimba za mapema zikiwa ni moja sababu zinazochangia idadi ya maambukizi kuongezeka, Wakenya wametakiwa kujitokeza na kutambua hali yao. Dennis Mwendwa, Undugu TV.